Nataka kuondoa ibada mbili kwa wakati mmoja.
Naam.
Wakati wa kudhahi umefika, na pia vile vile mimi na watoto nimezaa mtoto wa kiume ama wa kike, lakini nataka kuondoa hakika kwamba niseme kwamba nitakufanyia hakika mwanangu. Je, inawezekana mnyama yule yule wa kudhahi na mnyama yule yule awe wa hakika?
Kuna sehemu nataka ieleweke zaidi. Kuchinja kutosheleza ni mbuzi mmoja kwa mtu mmoja au kondoo.
Naam.
Kuzidisha mbora zaidi, mfano uchinja wawili wewe mwenyewe peke yako.
Naam.
Sasa kuna swali hapa, mbuzi mmoja hatoshi kwa watu wawili.
Hatoshi.
Hujatosheleza. Yaani kwamba mimi na mke wangu tutachinja kondoo wetu awe udhiya, au mimi na mke wangu tutachinja mbuzi iwe ni udhiya. No, haitoshelezi.
Naam.
Haitoshelezi. Tumesema mbuzi mmoja mtu mmoja, kondoo mmoja mtu mmoja.
Mtu mmoja. Mtu mmoja.
Lakini mfano nikachukua mbuzi nikasema mimi nachinja huyu kwa nia ya familia yangu wapate thawabu. Hayo masala mengine. Mtume alichinja kondoo mmoja, huyu ni wangu. Alafu akachinja wa pili akasema huyu ni wa umati wangu. Umati wake ni nini? Umati wake ni mkubwa mno.
Naam.
Lakini alikusudia kueneza thawabu, sio kutosheleza.
Thawabu. Naam. Kutosheleza, kueneza thawabu.
Kueneza thawabu, sio kutosheleza kwamba wasichinje tena.
Naam. Naam.
Hili swali hili ambalo kwamba wanalizungumza ibada mbili kuingiliana, haya ni masala marefu wanachuoni wameyazungumza kwamba yanaitwa ishraku nia, kushirikisha nia katika ibada moja.
Naam.
Nafikiri masala yaeleweka. Mfano nataja naanzia kwenye swala. Nimeingia msikitini mimi nikatawadha, nikaingia msikitini. Kuna raka mbili za udhu hapa, alafu kuna raka mbili za tahiyatul masjid, alafu natakana raka mbili sunnatu dhuhri qabliya.
Naam. Naam.
Kabla sijakaa mimi nikaswali raka mbili, alafu nikakaa. Nafasi yangu imenijalia ni wa raka mbili tu.
Naam.
Basi wanachuoni wanasema wewe utapewa thawabu za raka mbili za udhu, utapata thawabu za raka mbili za tahiyatul masjid, kusalimia msikiti, na vile vile utapewa thawabu za rakaa za qablia ya dhuhuri.
Za udhu. Naam. Za kablia. Naam.
Kwa hivyo ibada mbili umezichanganya pamoja, zimekubaliwa.
Naam. Kwa hivyo naam.
Sasa tuje kwenye masala ya kufunga.
Naam.
Kufunga vile vile hivi sasa bado ni Shawwal.
Shawale sita.
Sita yaendelea kwa wale ambao hawajamaliza.
Naam.
Niseme je, mimi nafunga sita ya Shawwal hii mwana mweupe pia nitapata thawabu?
Naam.
Au hii siku ya Jumatatu au ni Alhamisi nikifunga pamoja na sita nitapata thawabu?
Naam.
Jawabu ni ndio.
Moja kwa moja.
Tena uwe mwerevu ya kwamba mimi hizi sita zangu nataka nizifunge kuanzia Jumatatu mpaka ikifika Alhamisi namaliza ili nipate Jumatatu na Alhamisi.
Naam.
Au nazingojea mwana mweupe nifunge sita yangu mimi siku ya 13, 14, 15 nipate mweupe kabisa na sita kabisa mpate thawabu zake.
Naam. Naam.
Yawezekana kupata thawabu.
Uwezekano.
Tuje kwenye kuchinja. Wanachuoni wakasema kama inavyofaa huku, basi unaweza kuchukua mbuzi ukamchinja udhiya, na ukasema kwa sababu mwanangu leo ni siku ya saba, kwa sababu ni siku ya saba na ni udhiya, basi udhiya na ijalia hakika kabisa.
Naam. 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 Hakika kabisa.
Yafaa.
Naam.
Yafaa, nimezingatia zote ni mbili za enda naam.
Yafaa. Yafaa.
Yaani unapata thawabu huku na huku kwa mbuzi mmoja.
Bimaana kwamba sasa bimaana kwamba hata ile hakika kumbe. Kwa hivyo shekhe, ni kwamba unaweza ukazidisha hata wanyama kuchinja, haina shida. Kwa hivyo tuliambiwa mvulana ni mbuzi mbili, lakini sasa kusema hizi mbuzi tano nazichinja.
Tushazungumza hiyo. Mbuzi mbili. Tano na tano na zichinja.
Kama huyu ni msichana lakini hizi tatu mimi nazichinja. Kwa hivyo ruksa ipo kwa sababu ya kupata nini?
Ruhusa ipo, Thawabu zaidi.
Thawabu zaidi.
Naam, naam. Wa alaykum salam.
Haya, swali labda la mwisho ni kwamba kuna hii swala la kwamba hapo hapo kwenye kudai shekhe, mimi nadai wakati umefika, lakini wakati ule mimi nanadhiri kwamba mimi mke wangu akizaa mapacha inshallah mimi nitachinja mbuzi.
Naam.
Sasa vimeingiliana shekhe. Kwa hivyo ile nadhiri ambayo nimeweka pale na hii kudhahi shekhe, je, pia ni ibada ambayo zinafungamana ama tofauti shekhe?
Ndio hiyo ishraku nia. Unajua nadhiri ina mambo yake, ina mambo yake vipi? Wewe umetia nadhiri. Je, hii nadhiri ni muallaq au ghairu muallaq? Vipi?
Naam.
Umeifungamanisha na muda maalum hii nadhiri? Mke wangu akizaa mapacha ikifika mfungo tatu nitachinja.
Naam. Naam.
Sasa imefika udhiya, wachinja wachanganya kabisa.
Wachanganya kabisa.
Lakini imesema mke wangu akizaa mapacha mimi nitachinja tu.
Naam.
Kwa hivyo hukuifungamanisha na nini?
Basi ikifika udhiya uwezo ukachinja na ukasema ndio ile nadhiri eh.
Waweza kuchinja. Kwa hivyo inaruhusiwa kwa kifupi yani hapa. Kwa hivyo unaweza kuzinasibisha hizi zikashikana kuudhuia na ile nadhiri. Kwa hivyo naona kwamba hii message shekhe ishafika vizuri na ishaeleweka vizuri, na kama ndugu zetu labda watakuwa na any comments ama na yote
Comment pale ndio zatakana na ndio zinatupa akili ya zile darasa zetu tuzipange vipi, na kariri sisi si wanachuoni na kukosoana kupo kielimu.
naam, kweli, naam, naam, naam,
Tuambiane pale kwenye comment hapo, nimeona kauli ya nani anasema hivi, kauli ya nani anasema hivi.
naam, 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 naam,
Wallahi ala rahbi wasia, kila siku nikiamka namuomba Mwenyezi Mungu anifundishe elimu ya manufaa.
naam, naam.
Hapo nitakuwa nimesoma na mimi pia. Wewe utakuwa ni mwalimu wangu, umenisomesha hapo moja kwa moja.
Moja kwa moja maana kusoma shika kuishi na si masala kulaumiana shekhe, unarekebisha mahali alafu kesho mtu anajirekebisha, wala si kwamba mtu afanye chuki.
Na unasoma kwa yoyote. Unasoma kwa yoyote, unasoma kwa yoyote.
Kwa hivyo tunakaribisha haya yote shekhe.
Kwa hivyo shukran jazilan, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Naam, wa alaikum salam.